Security chiefs in Mombasa have been put on the spot by residents of a series of unresolved murders in the county. This follows the killing of a community policing officer in Kisauni last night. Zakariya Mwinyi was shot 3 times at close range and died shortly after he arrived at a nearby clinic. 2 weeks ago, moderate Imam Salim Bakari was shot dead as he prepared for evening prayers in Likoni, but arrests are yet to be made. Kisauni MP Rashid Bedzimba has called for speedy investigations and apprehension of suspects.
Nafikiri ni mwendo wa kama saa 1:30, 1:30 hivi. Alikuwa ametoka katika sehemu yake ambayo huwa anapumzika na anakwenda kwake, na amepigwa karibu na nyumba yake. Lakini kitu kikubwa ni kwamba masikitiko yetu ni kwamba mauaji yanaendelea Mombasa ya kiholela sana, na mauaji haya yanazidi kuendelea na kuwa na nguvu kwa sababu kila mahali mtu anapouliwa hakuna mtu anashikwa. Siku zote unasemekana uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea, na watu hawa wanaendelea kuua watu. Wameua mashehe, sasa wanaua, wameua wazee wa mitaa, sasa wanaua community policing. Kwa hivyo hiyo itavunja imani ya wananchi kushirikiana na serikali kutoa habari zozote ikiwa wao watakuwa hawana ulinzi.
Lakini suala ambalo tutakaomuuliza nani masuala haya ni Uhuru na Ruto. Kwani wao hawayaoni mauaji kila siku? Na kitu gani wanafanya ili kulinda maisha ya watu wa Mombasa? Sisi tuna hakika kwa wao hawajali maisha ya watu wa Mombasa, na hivi vifo na haya mauaji yataendelea mpaka pale wakazi wa Mombasa watakapoamua watoke barabarani wafanye maandamano, si siku moja, si siku mbili, wiki nzima. Hapo ndio watapata message, watasema enough is enough.
Najiuliza tokea niliposikia hii habari, nimelia kwa uchungu nikisema tuko wapi? Where are we? Where are we right now? Do we have a country? Do we have a country? Ni kama ambaye naona kila mmoja atakuwa anajisimamia, ambayo itakuwa sio serikali. Aloshuti ni mtu wa kawaida tu, mtu mdogo, ambao Kenya tuliotoka nyuma ilikuwa ni kitu hakiwezekani, lakini mbona kuwa hivi? Lazima mambo ya security yaangaliwe sana katika serikali.